Kwa nafasi hii kukuambia wewe mkurugenzi wa kampuni kukuagiza. Ukiangalia mradi una miezi 4 tayari imepita na tayari umepata advance payment, serikali imekulipa shilingi milioni 895. Kimsingi hii kazi imefika 12%, lakini ukiangalia kwa muda wa mradi hii kazi itakuwa imefika 30%. Kwa hiyo kuna 18% ziko nje ya kuchelewesha mradi. Na kwa sababu huu mradi kama tulivyosema, huu ni mradi mkubwa, kwa macho ya wilaya ya Hanang' yako hapo kwenye huu mradi. Kwa hiyo nikuagize uongeze mafundi, ongeza vitendea kazi, lakini ikibidi hapa kazi zifanyike usiku na mchana ili huu mradi uweze kutekelezwa kwa muda uliokusudiwa, lakini pia uendane na mpango kazi ulioandaliwa. Kwa sababu saa hizi tuna miezi 4, mradi ni wa mwaka mmoja, lakini mradi umetekelezwa kwa 12%. Ukipima inaonekana hii kazi itakuwa imeshafika 30%. Lakini uzuri wake pia serikali imekupa fedha za awali, advance payment, ili uweze kufanya kazi, kwa sababu mwanzoni wewe ulisema kwamba hauna nguvu ya kutosha. Nguvu umepata, kazi hii iongezeke. Lakini pia management ya halmashauri, mkurugenzi, jitahidi kupita kwenye ile eneo. Na mimi na wajumbe wa kamati ya usalama, kwa sababu mradi uko barabarani, tutakuja nyakati zozote zile, asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo wewe mkandarasi, ongeza spidi ya kufanya hii kazi. Na sisi leo tumekuja kwa ajili ya mashauriano, kukumbushana, lakini inawezekana siku nyingine hatutakuja kwa dhana ya kukumbushana au kushauriana, kwa sababu kama kushauriana, kama kuambizana, leo tumeambizana. Tunachohitaji sisi, kazi iende haraka kwa viwango vilivyokusudiwa, kwa ubora unaotakiwa, ili